Anajaribu kulipiza kisasi kwa ajili yeye ameachwa nyuma katika masuala ya kiroho, na angali anasema yeye ndio kuhani kwake. Unaona? Kuna upungufu fulani mahali. Huyu narcissist bado tena, unapojichunguza ama unapomchunguza mume wako ili umuombee, utagundua akona a fear of failure. Anaogopa kuna mambo ambayo mngekuwa mmefanya kimaisha ama mmejaribu kufanya, ama hata yule mke kuna mambo mngekuwa mmefanya, lakini anaogopa kuanguka, anaogopa kufail. Kwa mfano wewe ungekuwa umeshajifundisha tangu zamani kufanya kitu fulani, jambo fulani, wewe kama mzee, wewe kama mke, ungekuwa umejifundisha kuifanya, pengine hata mmenong'onezeana, na kweli katika hii ndoa yetu tunahitaji haya, unaona, lakini unaogopa, hai, itakuwaje jamii? Kwa mfano sasa mimi mke wangu alikuwa ameninong'onezea zamani, akaniambia, "Naina, unastahili kujifundisha kudance." Hizo enzi hatukuwa tumeongoka. Unastahili kujifundisha kudance. Unajua yeye anajua kucheza. Sasa aliponiambia hayo nikaimagine sasa na mimi jamani, nilizaliwa na miguu mbili za kushoto. Sasa kucheza nilikuwa naogopa kujifundisha. Lakini kama ningejifundisha katika ile enzi ingetuleta karibu, tungekuwa ni marafiki wa karibu, kwa maana kuna jambo tunaweza kulifanya tukiwa kivyetu peke yetu na tukajiburudi. Lakini nikayapuuzilia na kwa ajili ya uoga nikamwambia, "Ai, jamani, wanaume wanacheza kweli na kunao wanacheza, unaona?" Lakini tutatafuta mfano mzuri zaidi ya hiyo. Na wanakuanga na secret insecurities. Insecurity ni kusema nini?
Kukosa usalama.
Eh?
Kukosa usalama.
Yani hawa watu na si usalama ya kimwili. Ni usalama ya kiburi yake. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani huyu mtu akiwa anajua kuna jambo la aibu ambalo linaweza kupunguza kiburi yake, atatafuta sasa kuficha hilo jambo isijulikane. Na akiona itajulikana anaweza fanya chochote ile siri isikuje kutoboka. Na ni jambo pengine imekuwa ikimkula pole pole. Pengine sasa, kwa mfano kama mimi sipendi kuomba msaada. Sipendi. Lakini ni jambo ambalo inahitaji katika maisha ya Ukristo jameni. Yenyewe ikiwa utatoboa mpaka mwisho, itabidi mambo mengine umeuliza. Umeenda kwa fulani na fulani ambaye ako na experience katika imani na ukajinyenyekesha na ukauliza. Sasa lakini uko na hiyo insecurity, ai, natanichukuaje? Kama ni kama mimi ni apostate, naulizaje mambo kama hayo na nilikuwa kwa imani? Unaona? Badala ya kuweza kujinyenyekesha na kwa ajili unatafuta njia ya uzima, ukafungua moyo wako upate kusaidika, hata familia yako ipate nafuu. Umeshikilia mambo kwa roho, mzee anastahili kuomba usaidizi nini? Anajaribu kufanya mambo kibabe, unaona? Haistahili. Haya, ni mtu mwenye hapendi kuaibishwa. Mtu wa aina hii hapendi aibu. Hata utasikia akisema sipendi aibu ndogo ndogo. Sikia hiyo statement, una deal na narcissist. Unanielewa? Hapendi aibu ndogo ndogo. Haya. Nafikiri nimeshamalizana hapo, acha tuondoke. Siwezi time sana. Wacha tusome mafungu kadhaa alafu tena tuende the next section. Fungua Wafilipi 2:3. Wafilipi 2:3.
2:3 inasema, msitende neno lolote kwa kushindana,
Inasema, msitende neno lolote kwa kushindana, wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu,
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu amhesabu mke wake au mume wake kuwa bora kuliko yeye. Ikiwa mke wangu namhesabu bora kuliko mimi, sitafika nyumbani mimi na nimsubiri mke wangu aniletee chakula. Hata nitafika niingie jikoni, nipate yale wamepika, nipate pengine huko anaosha vyombo, chakula haijaiva. Mimi na mimi niangalie ni gani yale ambayo naweza kuyafanya tuweze watoto wangu waweze kula pamoja na mimi kwa haraka. Mke pengine amechoka, mambo ni mengi, mtoto yule mdogo amekuwa akilia siku mzima. Hata wewe ukifika hivi mtoto alie tu kwa masikio yako, kuna vile unaweza sikia inakera. Inakera kama una uvumilivu, hata unaweza kuondoka uende kuangalia mpira kama wewe ni mtu wa dunia, unaona? Na kama wewe ni mtu wa Mungu unaweza jiona wewe ni righteous than thou. Unaenda unajifungia kule kwa bedroom, unachukua Biblia unasoma, mimi sitaki makelele ya watoto. Acha nichunguze kando. Endelee kujijenga katika hali yangu ya kiroho. Hiyo ni unafiki.
Ingia jikoni, ambia mke wako, hata mkumbatie, mwambie unampenda. Unaona? Mke wangu nikusaidie na kazi gani katika nyumba? Nyumba ni yako, si ya mke wako. Ni yako. Ukitazama Kristo jinsi alivyo, alihudumia kanisa. Kristo hakuna mtu kwa kanisa alikuwa anamhudumia. Kama wewe kama mume, nafasi yako ni kuhudumia mke wako. Mke wako jameni, ikiwa mke wako pale nyumbani yeye ndio amechoka, amekimbia, ametoka kwa duka, ndio amerudi, kibiriti ilikuwa imeisha, ndio anakatakata manyanya, vitunguu, ndio bado namwambia niletee maji, nasikia kiu baby. Jameni, si unaona yenyewe kweli hiyo?
Kwani ni makosa kuitisha maji?
Yaani hiyo ni kunyanyasa mke. Jameni, amka enda ujichukulie maji, na tena unamwandalia yeye maji yake yanachemka, unamwambia baby, na ukiendelea kuandaa sapa, hata kunywa maji ni healthy kwa ajili unamjali na unampenda. Lakini yeye sasa unapata mzee hata saa zingine njaa imekuwa mingi, anaingia jikoni anajipakulia yake peke yake.
Hawatazoea.
Eh? Anajipakulia yake peke yake.
Shida ni mazoea.
Anaenda anakaa chini, anakupa na ikikuuma ujue uko hivyo. Ikikuuma ujue uko hivyo. Hii ukweli it is a bitter pill to swallow. Ilibidi mimi mwenyewe nijielewe ili nikuje kwa upee hii ujumbe, na ningependa mnivumilie. By the way, sina ile hekima ya kutoa ujumbe, naitoa vile iko. Unanielewa? Kwa hivyo ukisikia nimeitoa vile ama mtumishi umenikwaza, nisamehe. Mimi nitaitoa vile iko. Ningependa tusome fungu nyingine.
Na kuna mahali wanafurahia sana.
By the way, naweza waambia watu wa Mungu, hii ni kitu inakula ndoa. Na ukiona nimeamka hapa kusimama kutoa hii ujumbe, ni kwa upendo, ni kwa ajili nawapenda, sitaki kitu iweze kuaffect ndoa ingine. Kama tunaweza kuimaliza tuimalize. Kabla nimalize hii somo, tukuwe tumejua ni kwa jinsi gani tutaweza kuondoka katika hii nafasi. Wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi. Kama kuna mpango shetani ako nao, ni kuangusha kanisa. Lakini shetani ataangushaje kanisa mzima? Imani si ni ya mtu mmoja mmoja. Lakini si kila mtu hapa ametoka kwa familia. Na ikiwa every family is broken, kila familia kuna shida.
Ni church.
Kanisa iko na
Kabla ikuje kufika Sabato, unajua hata ule mke anaona hii imani yako akiipima na matendo yako haiendeshani.
Hakuna kanisa.
Hata ana furaha ya kuja kanisa. Napata hata ni bibi yako hajakanyaga kanisa Sabato 10. Unauliza kwani mke aliwacha imani? Hapana, haisi upendo. Na hiyo inatokana na kitu inaitwa narcissism. Sasa nataka mnivumilie kidogo. Nitaguza guza hata hapa bado hakuna kitu nimeguza. Ikiwa umekwazika, omba, piga magoti omba. Tuingie Proverbs 16:18, alafu tuondoke hapo.
16.
16:18. Kuna mafungu mengi sitasoma, bali kenye nasoma, kenye naeleza iko na mafungu mengi kwa Biblia yenye inaeleza hii tabia. Soma, soma.
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini
pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Unapata mzee ako mahali anajivuna na wazee wenzake wale wako na hiyo tabia. Kwa mahali mnaongelelea vile mnanyanyasa wake wenu, kwa sio direct, kwa njia indirect. Unajua wewe mwenyewe uelewi wewe. By the one thing about being a narcissist, hata na nyinyi wake wetu muelewe, hajui yeye ni narcissist. Kama mimi sikuwa najua ile harm ina cause familia yangu. Ni kitu sikuwa najua. Alafu the worst part, sio kitu kwamba anapanga kufanya. Ni malelezi ile alilelewa na yule baba yake mwenye alikuwa na narcissist. Lakini ukishaongoka na ukajua, sasa huwezi tena sema ni makosa ya baba niko hivi. Sasa ni makosa yako ukishajua. Kwa hivyo ukiondoka hapa na umepokea hiyo ujumbe, sasa ni wewe ufanye matengenezo. Soma.
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Pamoja na maskini Sawa. Sasa lengo yangu hapo sio maskini na matajiri. Ni hiyo kiburi. Fanya hivi, hebu nisomee Proverbs. Nisomee Proverbs 13:10. Kwa haraka.
Anasema kiburi huleta mashindano tu,
Kiburi huleta mashindano tu.
bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Sasa unasikia kwa ndoa, kama kuna kitu ya maana naweza taka wazee mconsider. Mimi sijasema, by the way, huenda ikawa hivi. Some situations waga unapata hata mke wako ndo alikuwa na hekima katika suala fulani kuliko wewe. Baada ya muda kupita, miaka imeenda, unapotafakari.